Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Dakika 45 za kipindi cha pili za mchezo wa kombe la Safari Lager, Safari Lager Cup 2024, mchezo unaoendelea katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, na mchezo ulioanza majira ya saa 2 na dakika 15 usiku. Mchezo wa kombe la Safari Lager Cup 2024 ni mchezo ambao unaikutanisha timu ya Young African kutoka Tanzania, Dar es Salaam, lakini pia dhidi ya timu ya Safari Champions, ambapo hadi sasa timu ya Young African wamefanikiwa kufunga mabao 4-1, na wafungaji wa mabao ya Yanga ni Omar Mfaume ambaye amefunga bao la kwanza, pamoja na Shekan, kuna Prosper pamoja na Hussein. Ni Hussein, Prosper pamoja na Shekan na Omar Mfaume ndio amefunga mabao 4 ya klabu ya Young African na kufanya ubao kuandika mabao 4-1. Ni mchezo ambao unaendelea, mchezo wa Isan kati ya Safari Champion dhidi ya klabu ya Young African. Yanga wametumia zaidi vijana katika mchezo huu kuhakikisha wanatoa burudani kwa mashabiki wa klabu ya Yanga. Zilikuwepo burudani mbalimbali ambazo zikiendelea katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, na usisahau kwamba klabu ya Yanga wanaendelea kuimarisha kikosi chao kuelekea msimu wa 2024 2025, na kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa 7 tutashuhudia wachezaji mbalimbali wakitambulishwa ndani ya klabu ya Yanga, na Yanga wakiwa wamekupa taarifa kwamba andaa bando, jipange, siku ya Jumatatu tarehe 1 ya mwezi wa 7 basi wataanza na mmoja badala ya mwingine, wengine wakiweka utani katika swala la tarehe 1 mwezi wa 7 wakisema hiyo jumla ni 17, yani 17 wakimaanisha namba ambayo anaitumia Mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama ambaye ametumia namba hiyo kwa muda mrefu ndani ya klabu ya Simba. Sasa ile tarehe 1 mwezi wa 7, yani ni 1/7 jumla 17. Wengi wakidai kwamba huyo ndo mchezaji ambaye huenda akawa kwanza kabisa kutambulishwa ndani ya Yanga. Hiyo nadokeza katika masuala ya kiusajili, lakini tukizungumzia zaidi mchezo unaoendelea, mchezo wa Safari Lager Cup 2024, mchezo ambao unafanyika katika uwanja wa Mkapa, na ikiwa ni Safari Champion dhidi ya Yanga, na Yanga tayari washafunika mabao 4-1. Unazungumziaje mchezo huu, lakini pia na yale ambayo yanaendelea ndani ya klabu ya Young Africa na hasa usajili? Unaweza kushare katika upande wa comment ya comment section. See you next time. Bye bye.